Mmewekeza kama uwekezaji ambao anaweza kufanya mtu yoyote. Ukija pale kwenye miaka hiyo pale Kariakoo, kuna watu wengine waliwekeza nyumba yao kama hii, akaambia bwana, jenga gorofa hata miaka 20, ukimaliza kukaa huko utanipatia hilo gorofa langu au utanipa. Wapo watu wanawekeza mkataba wa hivi. Lakini kuna wengine wanawekeza kwamba bwana, hapa eneo hili tunafunga mkataba wa miaka 50 na miaka 20, lakini utusaidie kuboresha mazingira. Si ni uwekezaji huu? Sasa huu mliofanya ni uwekezaji. Umetumia mali yako, umewekeza. Lakini katika kuwekeza inakusaidia we mwenyewe. Kwa hiyo ni biashara kama biashara zingine. Tuko pamoja? Cha msingi tuisapoti serikali. Serikali iko kwa ajili yetu sisi. Serikali haiwezi kukuuza wewe. Uwekezaji upo, tutawekeza kwenu wananchi, tutawekeza kwenye mabandari, tutawekeza wapi, mradi litufaidishe sisi wa Tanzania. Asifaidi mtu mmoja mmoja, tunataka tufaidi wote, litufaidishe. Lakini wakati unatoa ardhi hiyo, lakini lazima uweke na ile ya kilimo cha kawaida, mahindi huko, maisha yako yanaendelea, we huku unapokea chako. Kuna maeneo yamefaidika sana na hali hii. Kwa mfano kule Tanganyika kuna vijiji vina nimeambiwa kuna kijiji kimoja kinakwenda kuingia nacho, sijui kijiji gani?
Gonja.
Gonja yenyewe inaingia serikali ya kijiji kwenye shamba la kijiji ambalo lile ni shamba la kijiji, sio shamba la mtu. Tuko pamoja?
Kupitia mradi huu, wanufaika 108 walilipwa kodi ya pango la ardhi na fidia ya mazao ya kudumu yaliyokuwepo kwenye maeneo hayo, jumla ya shilingi milioni 109,855,999, ikiwemo asilimia 10 kodi ya zuio, yani withholding tax, kwa mwaka 2022-2023 ambao ni shilingi milioni 3,670,680. Pamoja na hayo, kumekuwepo na faida mbalimbali zilizotokana na mradi huu ikiwemo ajira zisizo za kudumu kwa wanakijiji zaidi ya 150, ambapo kati yao 28 wanahudumia kitalu toka mwanzo wa mradi mpaka sasa, na wengine tumekuwa tukiwaajiri kwenye shughuli mbalimbali za mradi kama vile uandaaji wa mashamba, upandaji na upaliliaji wa miti.
Naitwa Omar Hamza Kivumbi, ni mnufaika upande wa PAMS. Nimekodisha mashamba yangu ekari 5, kwa kila mwaka nalipo 500,000 na kila mwaka inapanda. Kwa hiyo nafurahi kabisa. Nilikuwa na hofu, lakini baada ya mkuu wa wilaya kuja nikakabidhiwa hati miliki. Kwa hiyo nina imani kwamba mradi huu nitasimama nao vizuri na hata familia yangu itafaidika.
Kwa jina naitwa Mariam Ali. Kwenye mradi huu wa PAMS Foundation tumefurahi sana kwa mara ya kwanza mwananchi kupatiwa hati miliki, tumechukulia kama ndoto. Huwezi kupata kirahisi, hati miliki ni gharama. Kwa hiyo mpaka hapo sisi tunashukuru sana, mpaka hapo tunashukuru wananchi wa Pemba tumefarijika.
Kwa jina naitwa Angelina John. Yaani nimefurahi sana kupata leo hati miliki ya ardhi yangu. Kwa hiyo yani nimefurahi kweli kwa sababu ni mara ya kwanza tangu nizaliwe yani kupata hati miliki, sijawahi kuona tangu wazazi wangu walivyokuwa mpaka leo. Kwa kweli jambo hili nimelifurahi kabisa moyoni mwangu, pamoja na familia yangu pia itafurahi.